Vodacom, kazi ni kwako.
Kuja kuongea na nyie mkiwa kama mhimili mkubwa kwa ajili ya kuhabarisha umma kuhusiana na ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu unaofanywa na vyombo vya usalama pamoja na makundi mbalimbali ya wahalifu yaliyoko upande wa Zanzibar. Ndugu zetu, mtakumbuka kwamba tarehe 11 Januari mwaka huu CUF tulitangaza kutoshiriki uchaguzi wa Zanzibar marudio ambao umepangwa kufanyika tarehe 20 mwezi huu wa tatu. Na mara baada ya kutangaza uamuzi huo, tunajua kwamba CCM watajitangazia urais, utawala wao kama kawaida, na tuliwaachia uhuru huo, ndio maana tusema tutashiriki. Hivi sasa kuna kila jitihada za CCM kwa kuvitumia vyombo vya usalama kuwalazimisha wananchi wa Zanzibar kwenda kupiga kura haramu kwenye uchaguzi wa haramu wa tarehe 20 mwezi huu ili kuhalalisha CCM kujitangazia ushindi. CUF kupitia katibu mkuu wa chama chetu Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad alitoa wito ambao tumeendelea kusisitiza kuwa wananchi wa Zanzibar, hasa wafuasi wa CUF, waendelee kuwa watulivu kwa maana ya kuendelea kudumisha amani ya Zanzibar na nchi yetu kwa ujumla. Wafuasi wa CUF wametulia sana na wanaendelea na shughuli zao licha ya kuchokozwa mara kwa mara na CCM pamoja na vyombo vya dola. Ofisi za CUF Pemba na nyumba za wafuasi kadhaa zimeendelea kuchomwa moto na mali kuharibiwa na watu wanaoita mazombi. Kutokana na hali hiyo, kuna kila aina ya uvunjifu wa haki za binadamu unaoendelea Zanzibar kwa kisingizio kwamba ni kudhibiti amani ya wananchi wa Zanzibar. Kumekuwa na vikundi viovu vikiwavamia wafuasi wa CUF na kuwapiga pamoja na kuwajeruhi, maarufu kwa majina la mazombi. Jeshi la polisi pamoja na kujinadi kwamba wana kila mbinu za kiintelijensia, mpaka leo hawajakamata zombi hata mmoja, na wanasema kwamba hao mazombi hawawajui na wala hawapo. Ndugu zetu wananchi wa habari, mambo yanayofanyika Zanzibar ni haya: watu wanapigwa kinyama. Huwezi kuamini kama ni nchi ambayo tunasema kwamba tuna amani. Huwezi kuamini kama Tanzania ni nchi ambayo tumeingia mikataba ya kimataifa kuheshimu haki za binadamu. Watu wanapigwa bila sababu, kisa tu amekataa kuelekea mwelekeo wa ile simu wanavyotaka Zanzibar. Kwa hiyo ndugu zetu, lakini cha kushangaza, kila tukio baya linalotokea Zanzibar wanaosingiziwa ni wafuasi wa CUF. Kila siku wafuasi wa CUF wanakamatwa, na mpaka hivi sasa wafuasi wa CUF zaidi ya 60 wamekamatwa kwa kisingizio kuhusika na uvunjifu wa amani. Viongozi kadhaa wa CUF wameendelea kukamatwa kwa nyakati tofauti na kuwekwa vizuizini, wengine kuhojiwa kwa muda mrefu, kama vile wapo waliojua kama Mheshimiwa Idi Liami, mwanaharakati na wa kamati ya ushindi, Mheshimiwa Nazaro Mazrui ambaye ni naibu katibu mkuu wa chama chetu upande wa Zanzibar. Kuna Mohamed Hali Mahinda ambaye ni katibu mtendaji wa UV CUF Taifa. Kuna Mheshimiwa Hamed Hamis Bakari, mkuu wa idara ya habari ya uenezi UV CUF Taifa. Na jana tu mkurugenzi wetu wa habari na uenezi wa chama taifa Mheshimiwa Hamad Masud amekamatwa na kuwekwa kizuizini, mpaka tunavyoongea yuko kizuizini. Ndugu zetu waandishi wa habari, Zanzibar kuna kila aina ya manyanyaso na ukatili unaoendelea kimya kimya, na ni mateso ya hali ya juu kwa wananchi wasio na hatia. Kosa lao kubwa ni kutumia uhuru wao kikatiba wa kukataa kufanya wasichokikubaliana nacho. Haya yote yanaendelea kwa wananchi kwa shinikizo kubwa la CCM kufanya kila ukatili kulazimisha watu wakapige kura. Uvunjifu wa amani na vitisho umeendelea kuwa mkubwa. Uwepo wa vifaa vya kivita kama vile vifaru, silaha nzito za jeshi, magari ya jeshi kuzunguka Zanzibar kila kona, kinaashiria tosha uvunjifu wa haki za binadamu. Zana hizo zinatumika kunyanyasa wananchi. Mfano ni defender tatu zilizo za polisi zilizotoka kuvamia jengo la CUF, ofisi ya CUF za Mpendae, kukamata viongozi wote na kuharibu mali bila sababu zote za msingi. Na ni polisi wamekwenda, sio wananchi wa mazombi, ni polisi wamekwenda defender tatu. Ndugu zangu waandishi wa habari, kuwepo kwa silaha hizi nzito kwa upande wa Zanzibar, na wakati Zanzibar hakuna vita, Zanzibar kuna amani, Watu wanafanya kazi zao bila wasiwasi, wakiwa wanasubiri uchaguzi uliopangwa wa nguvu wafanye wao. Na sisi kujiondoa kwenye uchaguzi wa Zanzibar, tulijua kabisa kwa sisi itakuwa ni faraja kwao, kwa sababu wangeendesha uchaguzi smooth bila kufanya fujo na wajitangazie ushindi. Lakini kwa nini watese watu bila sababu? Hivi tunavyoongea, Zanzibar kumetangazwa kwamba mwisho saa 2 hakuna watu kutembea, hadi watu wanashindwa kwenda kuswali swala za jioni kwa sababu tu kwamba ni uchaguzi unafanyika. Zanzibar hakuna vita. Silaha nzito za nini? Defender za polisi kibao zinazunguka kila kona za nini? Vifaru vya nini? Polisi wamehama huku wote wamekwenda kule. Tunajua leo kujitangazia ushindi, lakini kwa nini watumie nguvu kubwa kiasi hicho? Kwa nini nguvu itumike kubwa kupita uwezo kwa wananchi ambao hawajafanya fujo, hawajaandamana, hawajatumia hata jiwe, hawana silaha aina yoyote? Hii ni nchi tunaita nchi ya amani. Ni nchi ya amani, iko wapi? Na bahati mbaya sana silaha hizo zimetoka upande wa bara. Leo tunasema kwamba Zanzibar wana uhuru, wana bendera yao, wana wimbo wao, ni nchi ambayo wana kila kitu cha kujitetea. Lakini leo tunatumia vyombo vilivyotoka huku kwenda kusimamia, kwenda kuhakikisha kwamba kule watu wanadhibitiwa. Tumeshuhudia Mheshimiwa Rais Magufuli anasema mimi swala la Zanzibar la uchaguzi sitaingilia. Tumekuwa tunamwambia kwamba kama rais ingilia, hata ingilia, lakini haingilii kwenda kuangalia usalama wa wananchi, haingilii kwenda kuangalia namna gani uchaguzi ambao ni batili unaenda kufanya kwa nguvu, anaingilia kupeleka vifaa vya kivita kwenda kudhibiti wananchi wa Zanzibar. Kiukweli inaumiza sana ndugu zetu wananchi. Kama binadamu haingii akilini. Kama kweli tumeingia kwenye mikataba ya kimataifa ya kulinda utu, heshima, amani ya wananchi, tunachofanya kama Tanzania sio haki. Tunajua watu wametoka huku, wana flood, wanakwenda Zanzibar. Tunajua wengi wa askari wametolewa kwenye vituo, kwenye makambi, wamekwenda kujiandikisha wakapige kura. Kwa hiyo sisi hatukatai uchaguzi kufanyika kwa sababu wameshaamua wanachotaka kufanya, lakini tunaomba haki za binadamu ziheshimiwe. Tunaomba Zanzibar wapewe uhuru wao kufanya wanachokipenda kikatiba, hawajaenda kinyume na katiba, na tunaomba serikali ya Mheshimiwa Dr. Magufuli iheshimu mikataba ya kimataifa ambayo imeingia kwa ajili ya kulinda utu, amani na uhuru wa Tanzania. Asanteni sana.